Vipi?
Bro, jua kali afu mimi nina kiu balaa.
Vumilia tu mdogo wangu. Kwa kunauzwa maji ya kandolo huku ningekununulia. Si unajua maji ya huku bei ghali. Twende tungojea kwanza tufanye mchakato wa hela. Sasa hivi tunakunywa maji, usijali. Twende.
Safi vijana, karibuni.
Boss, huyu jamaa anaonekana ana ujasiri wa kutosha. Na pia bosi, huyu kijana huyu ana mbio sana za kutosha tena. Unaonaje tumuingize katika mambo yetu haya?
Ya kweli leo Kipanga? Unajua nakuamini sana. Kipanga, huyu kweli jembe, mwanaume. Haogopi risasi. Safi vijana. Karibu. Okay kijana, unaitwa nani?
James.
Okay James. Nataka tufanye kazi pamoja, sawa?
Sawa.
Sawa. Nitakulipa pesa nzuri tu, ila nataka ubadilishe jina. Nikipendelea uitwe Bobo. Unajua maana yake? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja kipindi nasoma, alikuwa ni shupavu, jasiri. Inafaa uitwe Bobo. Umeonyesha ujasiri kama wa rafiki yangu. Hilo ndio litakuwa jina lako kwa.
Uko salama kweli? Nimekusubiri muda mrefu sana. Mimi nilijua umeshakamatwa na raia wenye hasira.
Niko salama mdogo wangu, usijali. Pole sana kwa mawazo. Hebu twende ndani tukaongee.
Ilikuwaje huko? Alafu kama umebadilika hivi.
Kivipi mdogo wangu? Au kwa sababu nimenyoa? Eh bwana, bosi aliniambia ninyoe bwana. Si unajua? Sema nitoe mandevu.
Ndio maana nilikuwa najiuliza sana. Safi sana, umekuwa mtu sasa.
Unasemaje? Kwa mwanzo sikuwa mtu sio?
Nilikuwa nakutania bro. Ila huo mkasa uliokupata ulikuwa mziki mnene. Nashukuru Mungu umerudi salama na umepata kazi. Hili begi lina nini?
Na humu kuna jipya humu ndani. Kuna hivi nguo tu nimenunua hapo hata sina budi. Ya kuendea kazini. Unajua tena. Sasa tulale.
Nimechoka kweli. Siku mwema bro.
Ndio. Sawa basi, nafika hapo mara moja. Haya. Umeamkaje?
Salama bro.
Sawa basi mdogo wangu, hii utakula. Nadhani itakutosha. Kwa hiyo ni 80,000 eh? Natumaini itatosha kwa nani? Ile biashara yako ile uliniambia inalipa sana ile. Au haitoshi?
Inatosha bro. Asante sana.
Sawa basi. Ngoja mimi nielekee kazini.
Haya.
Baadaye.
Zote hizi. Mimi naenda zangu kazini.
Haya sasa nipange mwanangu.
Ah, bobo. Ishu yenyewe ni hivi. Ukifika tu.
Niambie babu. Fresh fresh. Alipo tu kitaa basi na mishi. Inawezekana nipange. Napajua ndio. Ah. Basi safi safi. Mimi hapo dakika 0 tu. Haina noma, poa poa. Poa.
Hello Isa.
Mzee.
Sisi tushafika hapa. Upo wapi?
Tayari mimi nishafika hapa.
Poa. Usikate simu basi.
Au sio na shaka bosi, mzigo umetimia kabisa. Ndo nakufikishia hapa sasa hivi. Chapu tu.
Mbona nyumba yenyewe kuta yake mfupi? Hatuonekana kweli? Eh?
Afu jamaa vipi huyo? Huyo Nyangema, hebu rudi kwenye gari.
Sasa poa bwana.
Oya sana mwanangu. Mimi nikajua unakamatwa pale. Sema umetisha mwanangu Bobo.
Ah, hamna wanangu. Tumetisha wote. Si unajua bila nyie nisingefanikisha.
Ah, leo bosi atafurahi kweli.
Bonge, njoo mdogo wangu. Kaniwekee kitabu changu.
Sawa.
Safi sana kijana. Uko vizuri. Piga kazi.
Sawa.
Utaratibu wetu mnaofahamu? No cash. Pesa itaingizwa kwenye akaunti zenu, sawa? Kazi nzuri. Mikazo hiyo hiyo. Sitaki mzembe. Mnasubiri nini vijana?
Siku imekwisha, mnaweza kwenda sasa.
Sawa bosi, jioni njema.
Good luck. Bonge, njoo mdogo wangu.
Ni aje bro?
Shwari. Unakwaje?
Kama kawaza kazi.
Poa. Vipi? Umefanikiwa kuanzisha shughuli yako?
Nashukuru Mungu. Japokuwa nimeanza, nimepata wateja wa kutosha.
Na biashara yako ulikuwa unafanya hivyo hivyo kichwa wazi au ulikuwa umekifunika hicho kichwa? Maana si unajua unauza chakula kile, kwa hiyo sio nani, sio busara kuuza huku kichwa kiko wazi.
Ila kweli bro, nilikuwa nimesahau kabisa. Itabidi nitafute kofia hivi au nizinyoe tu zote.
Utajua wewe. Haya, angalia tu linalofaa, unaona linakufaa ndio hilo hilo. Ukiamua kuweka vaa kofia wewe, ukiamua kunyoa wewe, lakini sio busara kuna nini kuuza chakula huku kichwa kiko wazi. Sawa?
Sawa. Hivi umekula bro?
Bado. Bado mimi nimeingia hapa muda sio mrefu.
Basi fresh. Maana leo ni mcharo.
Ah?
Wenzetu kale. Ila kama msosi ukizidi buku mbili, utalipa mwenyewe. Twenzetu kale.
Au sio?
Twenzetu.
Poa, umeleta habari nzuri kweli. Da, safi sana. Kweli hiyo biashara yako inalipa kama ulivyokuwa unasema. Ya kwanza tu
Kazi kazi.
Anamtoa Dina. Ah, jipanga sana. Hapo aliacha sasa. Au kwa sababu unalipa bili.
Utanikuta mbele huko.
Okay, haina shida.
Karibuni wateja.
Asante.
Kuna 400 hapa, 500, 600, 700, 800, buku, buku mbili. Sijui nini mnataka wapi?
Situchukua mafungu mawili. Yeah. Tosha. Sawa. 2000 mafungu mawili tafadhali.
2000 mafungu mawili.
Yeah.
Okay. Sawa.
Oya oya. Unaona mali ile? Mali ile babu.
Nini? Babu, sio kweli mzigo. Changamka.
Kuna kitu umeangusha hapo chini.
Wow. Asante.
Ah, usijali. Karibuni tena.
Asante. Bye. Asante sana.
Haya. Tajiri mkubwa. Fresh mwanangu. Bora umekuja mwanangu. Shikia, nishikie hapo mara moja.
Sasa nimemkuta.
Wewe unamuulizia kama nani?
Kuna mzigo nimeagizwa na rafiki yake nimletee.
Hebu subiri hapo kwanza.
Elia. Elia. John. John. Elia.
Sasa sitaki kumwacha huyu jamaa anaishi vizuri. Alex. Vipi? Mbona jeshi linakutoka na wewe?
Bro, tulikutana na mdada mmoja hivi, alikuwa na cheni ya dhahabu, ila kuna mjinga mmoja ametokea, ameharibu mchongo, ameharibu kila kitu kabisa bro.
Kwa hiyo hamkufanikiwa kabisa.
Ndiyo bro, hatukufanikiwa.
Hamkufanikiwa?
Eh, bro, hatukufanikiwa.
Mna uhakika lakini ni dhahabu, si ikawa bati?
Ndiyo bro, ni dhahabu. Kwa hiyo bro, mimi nisijue dhahabu?
Usijali, nitaongea na Bobo. Hilo ni swala dogo sana kwake.
Sawa bro.
Sawa.
Hey, vipi? Unajisikiaje sasa hivi?
Naendelea vizuri tu, ila sijui ni kufa au vipi, maana soko wengine nalisikia. Acha tu.
Yaani tena singekuwa yule mkaka wa samaki, sijui hata ingekuwaje ndugu yangu. Yaani sipati hata picha yani.
Yaani kama ni hivyo, itabidi tumpate tu yule kaka nikampe shukrani kesho. Maana bila yeye sijui ningekuwa vipi sasa hivi. Hata hivyo sijui majambazi sijui ametokea wapi. Kitu ajabu sana, ametokeza tu ghafla. Nauma sana. Yeah. Inabidi siku nyingine unatoa vitu, utakufa bure kwa sababu achani kweli. Usiwe hivyo.
Tena umenikumbusha. Ngoja niangalie. Ipo. Naanzaje kuiachia kwa mfano? Gold tupu kaniletea kakangu kutoka Omani. Full mapesa pesa ndugu yangu. Siachie kitu kirahisi rahisi hivyo. Hata siku moja.
Shoga yangu basi niache tu nipumzike. Maana najisikia vibaya, mwili wote unaniuma. Ila tu basi kaniandalie chakula.
Sawa ndugu yangu.
Ah, yangu.
Maana zile dagaa.
Karibuni, mbona mpo kimya?
Si tupo tu.
Karibuni.
Asante.
Bro, wateja wangu hawa bwana.
Haya bwana brother, kumbe unafahamu.
Vipi bidada, uko mzima kabisa?
Naendelea vizuri.
Safi. Ila inabidi uende hospitali ukacheki vizuri.
Usijali, nikipata muda nitaenda.
Leo vipi? Amchukui dagaa, maana kuna dagaa hapa kama wote, ni mafungu matano, manne au
Leo tumekuja tu kukushukuru ndugu yangu.
swaze, ni kawaida tusema inabidi tu muwe makini. Sawa?
Ila nahisi sisi tunachukua dagaa moja tu. Fungu moja tu hapa inatosha.
Okay. Chagueni hapo fungu mnalohitaji then wafungie. Okay.
Ndugu yangu mijicho vipi?
Unasema?
Mijicho vipi? Tunaangaliana sana.
Vipi kivipi yani sijakuelewa.
Vipi wewe? Mtu ovyo kuangalia watu tu.
Kwani tatizo nini? Mimi kuangalia just kama mteja.
Tatizo unaniangalia wewe vipi?
Basi basi basi
Nimekuangalia kama
Pita hivi
basi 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 basi
mteja, naona unaanza
jikatae wewe vipi wewe?
basi basi.
Huyu ndugu yako vipi huyu?
Dadangu, mzoee tu, mzoee.
sikiza, alafu usijikute chocolate kiasi hicho. Umeshasikia?
Atakufukuzia wateja huyu.
Mzoee tu, mzoee tu. Huyu
Vipi wewe vipi? Unaangalia sana.
akishaona wadada warembo warembo lazima kidogo.
Sikiza bro, kwanza
Just couch.
Ajikatae. Ndugu yangu, wewe vipi?
Okay.
Asante kwa dagaa.
Karibuni tena.
Asante.
Majina nani na nani vile?
Mi Nasrat, huyu anaitwa Teddy. Bye.
Bosi Madagaa.
Ah, bro vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa.
Majige?
Na vipi brother?
Mambo nini?
Fresh kabisa bwana.
Mko vizuri eh?
Tupo hapa nachakalika.
Kazi vipi huko?
Shwari aise. Dagaa unatoka?
Tupo. Wanatoka.
Basi mimi nimepita tu hapo mara moja nikasema ngoja nikupe hai. Narudi nyumbani kupumzika kidogo.
Ah. Basi poa, mida mida.
Leo mapema sana leo.
Poa poa, haina noma.
Basi poa, baadaye.
Chekiana. Poa.
Au sio?
Poa.
Majige?
Poa bwana.
Unaona na smartphone hapo poa?
Ah, nishakuzoea.
Sio kuchoka huko. Maana tabu tu.
Yaani nimechoka shoga yangu. Wewe acha tu. Kwenye dagaa na kwa mbali.
Ulitaka wewe mwenyewe lakini. Vipi lakini ila yule mkaka jamani ana roho nzuri. Lakini yule maguma yule jitu jeusi yule pia unamuona.
Yukoje? Yaani mbaya, alafu yaani jinsi anavyojishaua. Mweusi kama Idi Amin.
Kamzuri vile.
Jamani. Yaani ningekupona nyumba ningemzaa yule mwanaume. Oh, chefu toka.
Hapo ungefanyaje? Sio poa ndugu yangu.
Jamani. Hebu tukapika si tule. Sasa kubeba umadagaa.
Tukupika unapika wewe sasa hivi, mimi sihangaiki.
Jamani. Haya shoga.
Basi bwana ndo hivyo. Ehe. Kidogo nisahau.
Mm.
Kuna muda pale gengeni pale. Kuna visichana fulani viwili viteja vyangu hivi.
Eh.
Vilikuja pale. Vikakutana na bwana Majige. Katika mimi kuwahudumia hudumia ile kuwahudumia hudumia. Sasa bwana Majige si unamjua zake?
Mm.
Akawa anawatolea mijicho, si akishaona mademu tena ana vibe zinampanda yani.
Mademu wanaonekana ni wakali eh?
Mimi sijui kama akali kwangu, mimi sijui bwana. Ila yani zilimpanda vibe akawa ile anatoa mimi jicho yani.
Ah, watakuwa wakali wale, watakuwa wakali.
So wakamgundua bwana.
Majige mimi sinamjua. Mm.
We wacha waanze, wewe mkaka anatolea tolea mijicho spin na nini na nini.
Kidogo ziruke ngumi pale. Yaani bila mimi kuingilia pale kati. Pale kingechafuka genge.
Basi kweli ilikuwa kizaazaa. Unajua Majigo kimcheki tunajua kabisa udogo ni mtata. Asema sasa na yeye sana shangaa shangaa wanawake, yani mbona kakulia mjini yule alafu anashangaa shangaa wanawake. Lakini sio mbaya. Bora ulikuwepo maana da. Sio kama niita hivi. Asante. Bosi.
Mpokelee.
Naam bosi. Alex eh? Sawa basi nitahakikisha na nazingatia hilo bosi. Ah, usiku mwema na wewe pia.
Anasemaje?
Issue za kazi sasa siku na kitu atanitafuta kesho. Kwa hiyo nihakikishe simu yangu iko hewani.
Ah.
Eh? Kwa Majigi akalizua bwana.
Bwana ndo hivyo.
Sema unaona mpanga rafiki yako bwana, aache bwana tabia zake hizo za Kiswahili Swahili.
Tatizo ushazoea.
Siku nyingine atakuja kuna nini kupata matatizo bure. Unajua kugombana wanawake sio vizuri.
Kweli, ngoja nikaandae chakula ndani.
Poa.
Kuna wa 400 pale, kuna wa 500 pale, 600 pale, kuna 800. Kwa hiyo wakija mtawahudumia na wakija mtafungia magazeti haya hapa.
Haya.
Bwana.
Jukensh.
Oya. Amademu wana wazimu ni?
Blaza, kweli nyota yako inang'aa. Kweli nyota imeng'aa. Ngoja ninyamaze. Baba wewe hatari.
Sasa nivuruga kidogo.
Ulikuwa unanikimbia,